Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mwana wa Mungu, naendelea kusapoti huduma hii kwa sadaka zako na maombi yako. Naendelea kukualika wewe ambao unatamani sana huduma hii wafikie watu wengi zaidi. Sasa tuko na mpango pia wa kupata eneo Kigoma. Wewe ambaye Bwana amekubariki, tunahitaji kupata uwanja huko na kumjengea Bwana nyumba huko. Wewe ambaye Mungu amekubariki, unaweza ukatoa sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kupata kiwanja huko Kigoma. Kiwanja kimoja kinauzwa milioni 3 na kidogo, vikiwa viwili milioni 6 na kidogo. Kwa hiyo kama Bwana atakujalia chochote kile waweza kufanya. Lakini pia tunahitaji kupata vyombo vya Injili katika mji wa Kigoma, vyombo vya Injili. Kwa hiyo kama Bwana amekubariki waweza kufanya, kwa sababu ya nyakati hizi tulizo nazo. Waweza kutenda ili uendelee kuweka hazina zaidi na zaidi. Lakini pia tunahitaji kupata kamera nzuri au simu nzuri ambayo inaweza ikatusaidia kuchukua matukio ambayo Bwana amekuwa akitutumia ili na watu wengine wajifunze kupitia sisi. Laptop na vitu vingi tunahitaji. Kwa hiyo Bwana kuguse, ufanye kazi ya Bwana pamoja nasi. Yamkini wewe unaweza usipate nafasi ya kuhubiri Injili, sisi tunahubiri mtaani. Yamkini usipate nafasi ya kushuhudia, sisi tukashuhudia, tukafanya kazi pamoja nawe huko uliko, ukawa na umefanya kazi, umeshiriki Injili, umeshiriki baraka na ukashiriki kabisa taji ambayo utapata kupitia huduma ambayo unaifanya kupitia sisi. Popote pale ulipo, Mungu wa mbinguni akubariki. Sema amen. Wana wa Mungu, nataka kuongea jambo moja kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Unajua leo hii yameibuka mawimbi, mafundisho ambayo tunaweza tukaita ni mafundisho potofu dhidi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo hii tumekuwa tukiona makongamano mengi. Leo njoo ujazwe Roho Mtakatifu. Njoo ujazwe Roho Mtakatifu. Njoo tukuombee ujazwe Roho Mtakatifu. Njoo mara ni yani tumekuwa yani Ukristo tumeweka kitu ambacho yani mpaka nashindwa kuelewa. Hivi watu hawa Biblia wanasoma? Biblia wanasoma? Hey, ukija leo utajazwa. Hey, yani ni debe tutajazwa. Mara nini na nini, yani vitu ambavyo havipo. Sikiliza mwana wa Mungu. Tukiangalia ujazo wa Roho Mtakatifu unavyokuwa, maandiko yako wazi kwamba Bwana aliwaambia wale wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, subirieni ile ahadi ya Baba ambayo mlisikia kwangu nikiwaambia. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Maandiko yanatuambia wote walikuwa wamekaa katika chumba gorofani juu wakimwomba Mungu. Biblia inasema wote walijazwa ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, kila mmoja mmoja alitamka katika roho kwa lugha aliyojaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu kutamka. Na hadi watu wale wakashangaa, wakasema hivi, tumewasikia wakinena kwa lugha zetu, hivi hawa si wa Galilaya? Yaani walisikia watu wa Galilaya, Wayahudi wanazungumza lugha za makabila mengine, za mataifa mengine. Wakasema hawa si wa Galilaya, mbona wanazungumza lugha tulizozaliwa wenyewe? Imekuwaje jinsi hii? Ndipo utaangalia kunena kwa lugha kwa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Kunena kwa lugha kwa kipindi hiki ni ze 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 ndio kunena kwa lugha kwa kipindi hiki. Lakini kunena kwa lugha kwa Pentekoste, Biblia inatuambia kwamba walitamka lugha ambazo watu waliwasikia kwa masikio yao. Wakasema hawa watu si wa Galilaya hao, wananenaje lugha tulizozaliwa wenyewe? Lugha za kwetu inakuwaje? Inakuwaje mambo haya? Hatuelewi, labda wamelewa. Si unanielewa? Ujazo. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanatuambia hivi, kujazwa Roho Mtakatifu ni ahadi kwa watu wote watakoitwa na Bwana wetu Yesu Kristo wamjie. Ni ahadi. Hakuna mwingine ambaye ana ahadi ya kuwajazisha wengine Roho Mtakatifu. Hayupo mwenyewe ahadi, ila ijapokuwa watu waliojazwa Roho Mtakatifu ni sawa na sumaku, wanao uwezo wa kumwombea mtu aliyefuata vigezo. Nasema aliyefuata vigezo, aliyempokea Yesu na akawa na shauku ya kujazwa, wakamwombea na akajazwa Roho Mtakatifu. Naongea shauku ili niweke angalizo hapo.
Sio kila mtu anaombewa na kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajazwi kama unavyoenda kujaza mafuta sheri. Hapana. Nitaweka hilo msimamo vizuri ili uelewe kwamba naenda nikajazwe Roho Mtakatifu. Hatujazwi hivyo kama mafuta sheri. Hapana. Sikiliza. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Aha. Sura ile ya 3. Aha. Na mstari wa 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Umesikia hiyo ahadi? Hii ni ahadi kwa wote wanaomjia Bwana. Wote wanaomjia Bwana wamepewa hiyo ahadi ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni ahadi. Kwa hiyo nini? Kwa nini watu leo hii hawapokei? Wanaenda kwenye makongamano. Sikiliza, mchungaji anasema leo lazima mjazwe Roho Mtakatifu. Pita mbele, pita mbele, anaanza kuombea. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Mtu anaanza ze ze ze, hajapokea huyo, amepokea mapepo. Wengine wanakuwa hajapokea Roho Mtakatifu, wengine wanarudi vile vile hawapokei. Kwa nini? Sikiliza, Roho Mtakatifu hatumpokei kama njugu. Roho Mtakatifu hatumpokei kama mafuta sheri. Roho Mtakatifu, Biblia imeweka wazi, njoni majini mnywe. Kisoma kitabu cha Isaya, yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Sikiliza, yeye aonaye kiu. Sikiliza tunavyompokea Roho Mtakatifu. Yeye aonaye kiu. Kwa hiyo ni kiu. Huwezi kumlazimisha mtu kunywa maji. Kwa hiyo wachungaji wengi, wainjilisti, mitume, manabii, mnalazimisha watu kunywa maji. Maji hayalazimishwi. Ukiwa na kiu tu utakunywa. Lakini by the way, hata kama mtu akiwa na kiu, badala ya kumpa maji ukimpa soda, kiu haikati. Badala ya kumpa maji unampa bia, kiu haikati. Kwa wengine ni kweli wana kiu, wanafika makanisani, wanachokutana nacho ni bia, wanachokutana nacho ni soda. Kwa hiyo hawakati kiu. Wana kiu kabisa, wamempokea Yesu na wanatamani vitu viumbike ndani yao. Lakini wanapofika kwenye makanisa haya ya uongo, makanisa haya wasiomjua Mungu, wanapewa bia badala ya maji, wanapewa soda badala ya maji. Kwa hiyo wanaishia kuwa na kiu. Kiu haijai kukata mpaka leo. Kwa nini haijai kukata mpaka leo? Haijai kukutana na maji. Maji gani nazungumza? Maji yaliyo hai hawajai kukutana nayo toka wazaliwe, toka waokoke. Ndio maana utashangaa mtu ana miaka 20, ana miaka 30, hajai kujua hata Roho Mtakatifu inakuwaje. Hajai kusikia hata sauti ya Mungu. Hajui. Kwa nini? Hajaituliza kiu. Hajawahi. Haya, Isaya 55. Haya, kila aonaye kiu, njoni majini. Naye asiye na fedha, njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Nini nazungumza hapa? Nazungumza kwa habari ya kiu. Unapotaka kumpata Roho Mtakatifu ni kiu. Yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Sikiza Yohana sura 7 kuanzia mstari wa 35 37. Yeye aonaye kiu, siku ya mwisho Yesu akapaza sauti akasema, yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai itabubujika ndani yake. Akimaanisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiu, ni shauku kwamba ninahitaji kuongozwa na yeye. Ninahitaji kwa unapokuwa na kiu, automatic utaenda kunywa maji tu. Hakuna atakaye kulazimisha. Wala utasikia mtu, njoo sogea mbele ujazwe. Sogea, hakuna atakaye kulazimishwa. Haya, haya anza kunena. Haya anza kusema Yesu, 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 Yesu. Mwisho nitatukana tu. Ulisikia mitume pale wanaambiwa haya anza kusema Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Ulisikia wapi wewe? Hukusikia. Kwa hiyo ndio maana mnawatukanisha watu. Lazima ulimi utakamata tu, ndio unanena hapo. Unanena wewe. Kwanza hujai kunena kwa lugha. Sema amen. Sema amen. Naendelea. Naendelea. Kiu, ndio maana sikiliza, Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Akamwambia hivi, yale maji nitakayompa ndani yake huyo mtu yatabubujika chemichemi ibubujika uzima wa milele. Maji nitakayompa, maji nitakayompa. Lakini huyo mtu lazima awe na kiu, yatakata kiu. Sasa sikiliza, kuna kiu pale. Sasa unahitajije maji wakati una kiu? Mimi nashangaa tunaenda makanisani, mchungaji ana semina ya injili kweli. Mchungaji ana semina kweli ya watu kujazwa Roho. Alafu atawaambia leo lazima mjazwe, piteni mbele mjazwe. Wewe unajuaje watu wana shida na hicho kitu unachosema kujazwa? Huwezi ukajazwa kitu ambacho una shida nacho. Unafikiri wana shida na huyo Roho Mtakatifu anasema njooni mjazwe? Hawana shida. Kwanza wajui thamani yake. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limechochola, limemwacha Roho Mtakatifu, limejiingiza kwenye sheria, limeacha maongozi ya Roho Mtakatifu, tumerudi kwenye Torati. Hatutaki tena kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tumerudi tena kwenye Torati. Na ndio maana dunia ya leo, no, kanisa la leo limemwacha Bwana na kukimbilia mafundisho mengine manyonge. Sikiliza kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21:6. Angalia anachokisema Ufunuo 21:6. Angalia anachokisema hapa. Mimi nakupa tu mambo. 21:6 anasema, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Anaongelea nini hapa? Roho Mtakatifu. Mwenye kiu chemichemi, sikiliza, mwenye kiu chemichemi ya maji ya uzima bure. Unapewa bure. Wala hamna hata kukuambia hey, sasa njoo ujazwe, sema ye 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 ye. Tisho manyonge sana. Sema amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Kwa hiyo ukisha mkubali Yesu, kinachofuata ni kiu yako. Kiu yako ndio itakao kupelekea unywe maji ya lita 1 au nusu lita au nusu kikombe. Kiu ndio itakao kupeleka kiwango cha kunywa maji. Kiwango chako cha kunywa maji kinategemeana na kiu yako. Ninarudia tena nielewe wakati napoelekea kumaliza. Kiwango chako cha kunywa maji kinategemea na kiwango cha kiu ulichonacho. Kwa hiyo kiu chako ndo kitakupelekea unywe maji ya kiasi gani. Na ndio maana leo hii utakuta mtu amejazwa, amefurika. Mwingine kwa sababu ya kiu yake na shauku yake hawezi akafurika. Kwanza anashangaa watu wanaombaje, wanajigaragaza, wanaombaje mpaka na mate anawatoka. Anashangaa kwa nini mtu anakaa muda wote na mwabudu Bwana, aombi hata gari, aombi hata pikipiki. Ndio maana Daudi anasema hivi, wao wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tutahitaja jina la Bwana. Kinachofanya wengine wataje magari na farasi na wengine wataje jina la Bwana ni kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu aliyefurika anaona uzuri wa Bwana. Neno moja nalitaka kwa Bwana, hili ndo nalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wake, niutafakari uzuri wake, uzuri wake bandani mwake, mradi Bwana atanistiri siku za mabaya. Kwa hiyo kinachomfanya huyo mtu atafakari uzuri wa Bwana, ataje uzuri wa Bwana kwa sababu ya mfuriko wa Roho Mtakatifu. Kinachomfanya huyu ataje magari, ataje farasi, ataje nyumba, ataje watoto kusoma shule nzuri, ataje mke kusuka siku nyoa siku, yaani aendelee kutaja vile, ni kwa sababu ya kiwango cha kiu na shauku alionayo. Ndio maana mwimba tenza akasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. Mwimba tenza akasema hivyo. Akaimba akasema, nataka nimjue Yesu vizuri, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, na zaidi na zaidi nizidi kumfahamu, niyajue mapenzi yake, niwaeleze wengine habari ya uzuri wake, niwaeleze wengine uzuri, kiu na shauku ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Sio tu kuimba tunamtaka Bwana na nguvu zake, so what? Sio tu kutamka. Kiu inayotoka ndani ya moyo wako. Ni kweli moyo wako unamtaka Bwana na nguvu zake? Au unamtaka Bwana kwa kinywa au kama slogan au kama wimbo unaoimbwa na makanisa kwamba tunainuka tunamtaka Bwana na nguvu zake? Unamtaka Bwana kweli na nguvu zake, au ni kinywa chako ndo kinamtaka Bwana na nguvu zake? Kinywa tu. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Karibu tena na tena kwa sadaka yako, kwa kusapoti kazi hii na huduma hii. Na mahitaji mengi, Bwana akuguse kwa namna yoyote ile. Unaweza ukasapoti chochote ulicho nacho ambacho Bwana amekujalia. Mungu akubariki sana na karibu sana. Amen.